Kama ice cream, yeah.
Okay. Na nini ingine?
Vitu za kitchen tu, food food.
Ukimwambia
Huwezi kwenda kujichukulia food kwa kitchen, ni lazima uitishe.
si ni mfanyikazi, si nikimwitisha kitu anakuja analeta kwa nini kwa room yangu.
Hiyo si ndio job yangu?
Eh.
Yeah.
So
Unapeleka kwa rumu, unampelekea chakula kwa rumu
Kuleta kwani kuna shinda?
ukifanya.
Anakuletea food kwa room yako.
Eh.
Sasa ni job yangu.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, we are on road to 250,000 subscribers. And vile mnaona, I am very happy telling you that because it has been working. You have been subscribing. I'm going to give us a second. Yes, thank you so much for the support and subscribing. And of course, we are still on a challenge. If you want to see both bangers today, part 1 and part 2 of these episodes, nataka to like hii video, 2000 likes only. And we get to see the two videos leo leo. And of course, mimi bado niko in the Garden of Eden, and I am here with our people of the day. Nataka watusalimie, watuambie siku yao imekuwaje. How are you, sir?
I'm fine, thank you.
You're fine?
Yes.
Okay, I want you to say hello to angels.
Hello.
Waeleze jina.
My name is Kamau. I'm a chef by profession.
Okay. You are a chef by profession.
Yeah.
Wow. Okay. So you cook.
Yes, I cook. Yeah.
ETC ni unajua kuko na wapishi na kuko na machef. Difference ni gani?
Unajua chef most of the time ni kitu umesomea. Upishi ni kaa umejipata tu, yani unapika tu, but with the chef everything has to go.
Oh. Okay. So wewe ni kitu ambayo umesomea.
Yeah.
You have been practicing it for a very long time.
I've been practicing. Yeah.
Okay.
Yeah.
Oh, that's so nice. So unapikanga nyumbani ama ni ukiwa tu kazi?
Nyumbani unajua kuna challenges tu zake nyumbani, alafu unajua sasa utashinda umepika job, alafu ukienda naye mama akae tu hapo chini upike. Ai.
So hauwezi hiyo.
Naweza but unajua this gender ikizoeshwa kitu inakuwaga ni shida. So,
So do you cook in a restaurant ama unafanya wapi?
Surprise. No, ni it's a homestead. Ni kwa private residence, the residence.
So you are a private chef.
Yeah.
Okay. Wow, that's very nice. So uko una cook for the family.
Thank you. Yeah, for the family, their guests, the other workers. Yeah, it's a big homestead, so kuna watu kadhaa.
Okay. Okay.
Yeah.
Oh, that's so nice. It's very nice meeting you. Karibu sana hapa.
Thank you.
Okay, hi.
Hi, I'm good.
How are you? I want you to say hello to angels.
Hello angels.
Waeleze jina.
Kwa majina yangu naitwa Madam Wanjiru.
Madam Wanjiru.
Ehe.
Okay, beautiful, beautiful. You look very put together.
Thank you.
Unahisi aje?
Nasikia vizuri ingawaje sijafurahia, lakini nashukuru Mungu tu niko na huyo ndio mzee wangu.
Okay. Huyu ndio mzee wako. Okay, mzee wako anatuambia yeye ni chef, top chef. Wewe ni Madam Wanjiru, kazi ni gani?
Mimi ni Madam Wanjiru, nilikuwa mwalimu
Okay.
for about miaka michache, mzee wangu akaniambia tuache ni resign nianze kazi ya ufugaji. Sasa nimekuwa nikifuga mang'ombe, niko na ng'ombe, niko na kuku, niko na mpaka ma pigs.
Wow, okay.
Na
So wewe saizi you are a farmer.
saizi mimi ni mkulima, niko nyumbani naye ako kazini.
Okay. Okay. So wewe unakuza nguruwe, kuku.
Niko na ng'ombe za maziwa, niko na kuku za mayai na nyama, niko na nguruwe.
Okay.
Hiyo ndio kazi nafanya.
Na hiyo kazi iko aje? Iko sawa?
Iko sawa, inaleta kitu kwa meza.
Okay.
Sitegemei mzee kila chochote nikitaka nipatie, nipatie, simtegemei. Hata wakati mwingine nampatia.
Okay. Na yeye, wewe mzee uliamua una support mke wako aache kazi ya kufunza ualimu aende akuwe mkulima.
Yeah, unajua ni una discuss as a family.
Okay.
Watoto wamegrow, sasa wanamaliza shule.
And then place tulikuwa sikuwa that comfortable nayo,
Place mlikuwa, what do you mean?
sababu tulikuwa tunaishi huko job.
Job yako ama yake?
Yangu si alikuwa mwalimu, hatungeishi kwa shule, so kwenye nafanya ndio tulikuwa kwa SQ now.
Oh, yeye alikuwa mwalimu. Oh, penye unafanya mlikuwa mnaishi kwa SQ.
Yeah, so now watoi wana grow nini na hii kazi bado after kuianzisha wenye tulikuwa tumepatia job, they were very shady characters.
Okay.
So unaenda unapata kuku kaa 200 hivi, unapata mayai ni tray mbili, shindo hizi zingine, what's happening?
Yeah.
So
Okay. So walikuwa wanaiba.
yeah.
Mliandika watu wawakuzie mifugo wakaanza kuwaibia.
Yeah, unasikia ati kuku tu zilikufa tu, unapata tatu ati zilikufa tu na mnaona tu feathers, so the dead chicken haionekani, but feathers ziko tu.
Okay.
So it felt, and then now the size of the SQ and the kids growing up, and it's not all that comfortable there.
How many children do you guys have?
Tuko na watatu.
Mko na watatu. So mlikuwa mnakaa kwa mzee, alafu sasa mkaamua mtoke muende kwenyu.
Sasa tukaona familia inaenda ikipanuka.
Okay.
Sasa tukaambiana niende nianzishe kazi huko Uchago nyumbani ndio tuweze kulinda mali zetu. Watoto si wamekua.
Oh.
Sasa tukaona ni vizuri na tukarudi nyumbani.
Okay. So wewe tutakuita mama nani?
Niite Mama Wairimu.
Mama Wairimu. Okay. Sasa wewe na mzee wako, kwa sababu your story is very beautiful. How long have you guys been together?
Tumekuwa sasa ni miaka 23.
23 years. Na mumejiweka pamoja, mume sustain the family.
Kabisa kabisa ni Mungu ametusaidia.
Okay.
Tuko vizuri.
Yeah.
Tunashukuru Mungu.
Okay. Mzee, unashukuru Mungu kwa hii familia mzuri ambayo umepewa.
Very much, every day, every minute, every waking moment and every sleeping moment.
You thank God.
Shukran, yeah.
Okay. Ni sawa. Na tunakukaribisha hapa. Najua ulisema you don't know why you are here, lakini si mke akikuita unaitika.
Ndio maana aliniambia tufike na hapa, tukafika na hapa, sasa hapa. Yeah.
Na ukajipata hapa sasa.
Nikajipata hapa ya.
Okay, sawa. Hi.
Hi, I'm doing good.
How are you? I want you to say hello to Angels.
Hello, Ages.
Waambie jina.
Naitwa Nancy. Yeah, niko poa.
Uko aje Nancy? Naona uko na tattoo. What is this tattoo for? Ini nini?
Ya urembo.
Ni ya urembo, hebu tuone. Ni ya ukweli?
Yeah.
This is a flower.
Yeah, ni flower.
Okay, so what does it mean?
Si ni urembo tu.
Oh, urembo tu. Uko salama?
Yeah. Yes, niko poa.
Are you happy to be here? Ama hata wewe hujui kwa nini uko hapa?
Hata mi sijui kwa nini niko hapa. Yeah.
Okay.
Yes.
Wewe ukiangalia hii familia ambayo wamejiintroduce hapa vizuri, unawafahamu?
Eh, nawafahamu vizuri.
Unawafahamu kiaje?
Huyu ni mfanyikazi kwetu, ni chef, na huyu alikuanga na yeye kwetu home. Yeah, ni bibi yake.
Okay.
Yeah.
So he works at your home.
Yeah.
Penye wewe na your family, wazazi wako.
Yes.
Okay. So wewe, how many siblings do you have?
Five.
Mko watano siblings?
Yeah.
Okay. Your mom and your dad wako?
Wanakuanga lakini sio kila siku. Yeah.
But they are alive, they are still around.
Yeah.
Okay.
Yes.
Maisha iko aje nyumbani?
Iko tu poa. Yeah.
Okay. How old are you?
25 years.
25. Kuna kitu ambayo unafanya ama you are just at home?
Just at home. Yeah.
Okay. Kukaa home, so you interact with people in your homestead.
Yeah.
Your siblings wako nyumbani?
Hapana. Wengine wako job. Wengine waliolewa. Yeah.
So ni wewe tu.
Yes.
So do you understand why you are here today?
No. Yeah.
You don't know why you are here? But hao unawajua, so you feel safe.
Yeah, nawajua.
Okay. Okay. So Madam wa Wanjiru, I know you called na ukasema unataka tufike hapa siku ya leo, and I can clearly see everyone who is here mnajuana, si ni kweli?
Tunajuana.
Huyu msichana mnamfahamu vizuri sana mzee.
Huyu ni binti ya boss wangu.
Binti ya boss wako. Okay.
Yeah.
So do you have anything going on hapa, like relationship yenyu na bosses, watoto wao inakuanga aje nyumbani?
Yeah, tuko poa, sinajua nimeona wakigrow, wakimaliza, unasikia wenye wameenda majuu, wenye wameolewa, wenye wako job, so yeah, we have a good relationship.
Yeah. Okay.
Yeah.
Na ulisema it's a big family, ameconfirm it's a very big family.
It's a big family, yes. So and needless to say, they have class. So they have class.
Oh, they have class. What do you mean they have class?
As it's not every homestead unaenda unapata kuna private chef, a living chef, so unasikia most of the time wazazi hawako, they have businesses, wako all over the place, maybe wako abroad, wako, yeah, they are rather busy people.
Oh yeah, that's true. Uh-huh. Okay. Okay.
Yeah.
So how long have you been with this family?
It's around 5 years now.
Umekuwa nao for 5 years.
Yeah. 5, 6, yeah.
5, 6. Okay. So it's a long time wanakutrust.
Yeah.
Okay.
Yeah, the parents trust me na yeah.
Okay. So Madam Wanjiru, najua ulisema unataka tufike hapa, mzee wako akue and Nancy pia akue hapa, si ni kweli? So nataka utueleze what is happening, what has been going on, ndo maana ukaamua huyu msichana aletwe hapa siku ya leo na mzee wako akuje kwa hii kikao.
Nilisema waletwe mahali hapa ama niliwaita mahali hapa kwa sababu kuna kitu ambacho nasikia kinaendelea katikati mwao.
Huh?
Sijui. Uniambie venye unajua huyu msichana.
Huyu si ni Nancy, si ni mtoto wa bosi yangu.
Na sikatai,
Relationship yetu si ni ile food tu nampelekeaga, ile food napika.
na kujua ukifanya kazi huko vizuri, lakini kuna mambo ambayo yananifuata nyuma. Nasikia kuna kitu katikati yako na yeye.
Ai, hiyo ni kelele, hakuna. Mbona nyi mnapenda kudanganywa? Mnapenda tu kusikiza tu stori za udaku.
Hakuna venye mama huyu aniletee, mwingine aniletee, iwe ni uongo.
Mama mgani?
Si wenye wako huko kwa boma.
Tule tu au na venye ni wadaku. Wajua mi nikukataa, nilikataa stori zao, so lazima wangekuja na some BS.
Ithaa iri munene mwe njukaga gũkũ ngakora nginya rĩngĩ ona ndiragũkora kũu nyũmba.
Si ni kazi, si niko job, si lazima niende kwa soko nini. Sasa
Rĩu maũndũ marĩa ndĩrerwo nĩ ma maheni.
of course, mbona huku niuliza direct huyu ni nani unanitia stranger kuja kunipatia saa hizo story mbele ya stranger?
Nataka stranger. Ndio tukiongea sisi wawili, wakati mwingine unakataa kuniambia mambo venye iko. Unaenda kombo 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 kombo. Ndio nimeita mtu mwingine watatu ndio asikize.
Ai, sasa nasikiza sasa huyu mama wa kufua na unajua tu venye yeye ni kiherehere.
So wait, ni nani alikuambia ati kuna mambo inaendelea kati ya hawa wawili?
Ni mama mwenye anafuanga huko.
Okay. Anafua huko kwa kina Nancy.
Kwa kina Nancy.
Okay.
Na sio mara ya kwanza, sio mara ya pili. Kuna siku aliniita nikakuja, lakini bahati mbaya mzee hakuwa. Sasa singeweza kuongea. Sikuongea.
Nilikuwa wapi?
Sijui.
Huyu mama mi na nilikwambia
Sijui. Aliniita vizuri sana akaniambia kuja ujionee kwa macho. Sasa venye nilikuja bahati mbaya sikumpata.
Haukupata mzee?
Sikupata mzee, lakini msichana nilimpata, lakini singeongea. Singeongea na msichana.
sasa surely surely surely.
Lakini
Huyu unaona ni age ya Wairimu. Sasa ai, hata wewe mazee, acha kunibeba fala.
ndio nataka kujua kama kuna kitu katikati yako na Nancy.
Kujua nini hakuna, ni just tuita professional tu, ni ile job nimeandikwa, mi ndio nafanyaga.
Koguo aria manjiraga ni kuhenia mahenagia, wananidanganya.
Ah, si unajua watu tuonea wivu, watakagi mambo yetu ikiwa poa. Na wewe shida yako ni kuentertain tu kila Tom, Dick and Harry akikaa tu na muhahe yake, we uko tu, we leteni leteni.
So
Sio kuleta ni maita maigana ndanerwo tondu ndirĩ ndakuria, sijawahi kukuuliza tena.
Mi sijui. Aya, wacha nikuulize.
Na kwa nini saa hii nauliza?
Sa ndio hata nasema ile time nilikuwa fanya job kwa hoteli na huko hata ndio kulikuwa na watu wengi na nini na nini.
Tuko na miaka ngapi? Nisha kukuletea kitu kama hiki.
Na sasa mbona sa ile
Kwa sababu ukiona Nimeongea lazima kuwe na kitu.
Sasa hata shida ni my biggest problem, actually my biggest problem ni all the way hata ukinileta huko, yani hakuna hata place hata moja tungekaa chini uniambie nafikiria nafikiria nafikiria.
Na nimechunguza tu nimeona kuna kitu, ndio maana nikasema ukuje. Nimejaribu mara mingi, lakini tukiwa sisi wawili hutaki kuongea. Ndio maana nikaona ni vizuri nikuleta mahali hapa.
Sasa wewe mzee unasema ati huyo mama ambaye anakuja kuambia mke wako hizi mambo anakutaka.
Alikuwa anitaka hata kutoka kitambo, hata huyu anajua.
Eh.
Nikamwambia huyu anataka tu kuharibu. Sasa sijui sasa tena unasikia?
So huyo mama anakutaka ndo maana anaambia mke wako uko na mahusiano with this lady.
Ilikuwa kitambo. Ilikuwa kitambo. Ilikuwa kitambo hiyo haiku okay, hiyo ilikuwa kitambo.
Uh-huh. Okay.
Lakini sasa vile nilimalizana stori zake na nikamwambia hapana, haita work.
Uh-huh.
Ndio saa ameanza saa hizo chocha zingine sasa za uongo.
Sasa acha tukuulize Nancy, wewe umemaliza shule, si ni kweli?
Yeah. Yeah.
You're done with school.
Yeah.
Okay. Is there anything going on between you and this man, your chef?
No.
Sasa hata babake akasikia kitu kaa hiyo surely.
Nataka hata yeye asikie na ajue kuna kitu ambacho kinaendelea.
So we basically ile kitu unataka tu ni kaa kuharibu ndoa yetu tu na kuniharibia job.
Hata sio kuharibu ndoa yetu.
Ni kuharibu job yangu. Unataka tu nikuje tu ni tung'ang'ane huko na ng'ombe na wewe.
Hata sio ndio hata kama utakuja ndio hata ajue huyu mtoto mdogo unamharibu ama ni nini inaendelea.
Okay, first of all, si mtoto mdogo kwa miaka 25, kwa hivyo
Kwa hivyo ni mtu mzima.
nasema ni
Kwa hivyo ni mtu mzima.
that's not what I meant.
Sawa, ni mtu mzima sikatai, lakini si ni mdogo mpaka kushinda msichana wetu?
Sikatai.
Si ni mdogo?
Sikatai, na mbona unafikiri mimi sioni hivyo? Mbona mimi unafikiri mimi sioni hivyo?
Ndio nashindwa.
Ai, wewe wacha wacha, saa zingine yenyewe
So ngoja, wewe hakuna kitu inaendelea kati ya wewe na huyu mzee?
Hakuna.
Hakuna kitu mmekuwa mkifanya kwa nyumba?
Na mi namjua kama mfanyikazi kwetu.
Okay.
Yeah.
So I want you to talk to this lady because this lady thinks there is something going on between you and her husband.
she thinks there's something between me and everyone, sio huyu tu.
Ashai kuja kukuambia kuna kitu inaendelea kati ya wewe na mtu mwingine?
Huyo mama wa kufua.
Okay. Kulikuwa na kitu inaendelea kati yenu?
Hapana.
So
Tena ikageuka ikakuwa ni na maid pia wa huko.
okay. So you have been suspecting him with other people?
Yes, kabisa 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 kabisa.
Okay.
Kabisa. Nimekuwa nikisuspect na sio hivyo bure tu.
Okay.
Nikimwambia anakana, lakini inakuanga ni hivyo. Sasa unaona ametoka kwa hao, sasa anaingia kwa mtoto.
Okay.
Mi hakuna kitu ilikuwa ina happen now. Unajua ni ile saa ukipika poa.
Ni mara ya kwanza nimekushika, ni mara ya kwanza. Na ukahera muno, unajinyenyekesha sana, nikusamehe na kusamehe.
Sasa ni aibu gani hizi unaniletea surely?
Lakini sasa hii ni aibu gani ya mtoto mdogo?
Oh,
Mzee wa miaka hizo zote.
si ndio hata mimi nashangaa aje sasa. Aje umeweka mtu kunichomea tu kuniharibia jina tu.
Hizo miaka yote mtoto mdogo.
Sasa hata akina elimu wetu wakasikia kitu kama hii yenyewe surely
Hata wasikie na ndio utie aibu.
Na sasa utagain nini?
Sitagaini kitu, lakini wajue tabia za baba yake.
Alafu
Mtoto mdogo.
Hata mwenye kukuletea hizo story, unawezaje amini kitu kama hiyo?
okay, first of all si mtoto.
Mi nafanyaje na mzee kama huyu na kuna vijana?
Hey, ndio nashindwa. Unawezaje kushukua mzee wa rika hii? Atakupeleka wapi?
Mi hatukangi na yeye.
Sasa
Huyu wagũgũtwara kũ ũyũ na gũtirĩ kũndũ aragũtwara ũyũ.
ndio mi ndio nakuuliza sasa, mwenye anakupatia story sababu yeye ndio amekuwa kuaminika kuliko hata mimi, huwezi niamini.
Siwezi nikakuamini. Juu it's not the first time kufanya hivi. Umekuwa ukifanya ukifanya na kusamehe na kusamehe, but kwa hii nikasema nitaongea.
So amekuwa akifanya nini ambayo umemsamea?
Okay, mtu
Amekuwa ako na uhusiano na wanawake, tunaongelelea, ninatuliza tu na msamehe, lakini kwa hii nimesema
Okay. Okay.
wewe nikuulize, wacha nikuulize swali eh.
sitanyamaza, sitanyamaza.
Wewe ufanya job peke yako?
No.
Si kuna members of the opposite sex wenye mnafanya kazi nao? Sasa kaa ni mimi ni chef eh.
Yeah. Okay.
Sasa una expect watu kuna, of course kuna wanawake kwa kitchen wa kusafisha nini, kukatakata kani hizo, so most of the time niko surrounded na wanawake.
Mhm. Yeah. Okay. Okay.
So what am I supposed to do? Nisiwaongeleshe ama tusicheke nao?
Kuongea ongea, mi sisemi usiongee na wao, hata mcheke, lakini kuna, unaona kuna kitu deep Kama tuseme kama ni simu usiku, anakupigia simu usiku na uwezi ukashukua simu tukiwa na wewe hapo. Unajirusha mahali. Kuna siku hata nimemshika akiwa kwa mabrangeti, si amejifunika, ni ana scroll tu.
Ana scroll tu.
Ukistukia unakuta ni mwanamke wanaongea na yeye.
Si unajua bado nawafundisha kupika.
Sikatai, lakini mnafundishania kwa mabrangeti. Kwa nini usikae wazi kwa mezani ufanye kazi zako?
Sasa baridi.
We
Sasa niulize, kwa sababu clearly hapa kuko na trust issues. Mzee kwa sababu anafanya kazi huku na wewe ulitoka huko, yeye anaishi huko kwa boss.
anaishi kwa boss, mi niko peke yangu, anakujaga weekends.
So sasa sijui na sijui nini anafanya sasa huko.
Okay.
Sababu kuna wafanyikazi pia huko. So sijui hata yeye ni nini anafanya.
Nyumbani.
Lakini mi hakuna mtu mi siwakagi maspy ama kushinda nikiuliza anafanya nini ama anafanya nini.
So hata kwako kwa boma kuko na wafanyikazi wenye wanasaidia mke wako and you don't spy on her.
I don't spy on her.
But she's spying on you at your work.
Na hata simu yake ikishinda hapo hata ilia aje mi siwezi chukua.
Kwa sababu sikuwangi na kitu mimi nimeficha. Mi simu yangu sifishangi kitu.
Ama okay, simu unajua simu ni private.
Sikatai, lakini kwa nini
Sasa mbona wewe ushinda tu ukifuatana na yangu?
na mara nyingi simu za wanaume utokangi kuongelea na huko nje, lakini tu kama ni ya mwanamke, lakini unaenda, kwa nini unaendaga kushukulia na huko nje?
Si nimekwambia hao ndio wengine ni wale nafundisha. Kwa hivyo ni maswali wananiuliza, maybe hata naenda kuconfirm kitu kutoka kwa notes zangu ni nini.
So niulize mzee, wewe kama unalala kwa uko kwa boss, ume maintain ile nyumba ambayo ulikuwa unaishi na mke wako? SQ. Okay.
Bado niko na hiyo.
So you go home during the weekends.
Saa ile hakuna kazi mob.
Na sio weekend zote.
Sio weekend zote.
Sio weekend zote.
Okay. So this man is always in your homestead, right?
Yeah.
You see him almost every day.
Yes.
Wewe unambeba kiaje? Unamchukulia kama nani kwa maisha yako?
Ni mfanyikazi tu, lazima ukimuitisha kitu
Fanyi kazi.
Si mimi ndio nimetrustiwa na wazazi wake.
analeta. Yeah.
Kumuitisha kitu kama nini?
Kitu kama ice cream, yeah.
Okay. Na nini ingine?
Vitu za kitchen tu, food food.
Ukimwambia
Huwezi kwenda kujishukulia food kwa kitchen. Ni lazima uitishe.
si ni mfanyikazi, si nikimuitisha kitu anakuja analeta kwa nini kwa room yangu.
Hiyo si ndio job yangu.
Yeah.
So
Unapeleka kwa rumu. Unampelekea chakula kwa rumu.
Kuleta kwani kuna shinda?
Ukifanya
anakuletea food kwa room yako.
Eh.
Sasa ni job yangu.
Is he allowed to come to your room? Do your parents know huyu chef ambaye anafaa kuserve from the kitchen awawekee kwa dining table anakujanga kwa room yako?
Eh, wanajua hivyo juu mi obvious siwezi choka nikiteremka chini kuendea chakula na ako hapo.
Oh, okay.
Yeah.
So where you don't huwezi choka ukijishughulisha kuendea nini?
Pana.
Okay, ni yeye apande stairs akuletee.
Aniletee.
Okay. And how
Alafu unajua bado kaa ni hizo stairs, unajua at my age bado hiyo exercise ni poa.
Okay. So how often does he come to your room kukuletea vitu? Ice cream na chakula?
Maybe jioni. Yeah.
Na during the day, do you see him during the day?
Day anakuanga job na shughuli zake.
Na wewe, what do you do during the day?
Kulala tu. Yeah.
Kulala tu.
Napikiwe.
Yeah.
Okay.
Sasa unasema apikiwe, si ni job yangu kupika.
Na sikatai, lakini nasikia job yako ni kupika na kupeleka kwa bedroom.
Sasa ai.
Na wakati anakuletea kwa bedroom, hiyo most of the times in your home, kuna watu wengine ama ni wewe tu ndo uko?
Kuna wafanyikazi wengine lakini wanakuanga nje.
Okay.
Yeah.
Na kwa nyumba ndani?
Kwa nyumba si ni yeye tu ananiletea juu. Yeah.
Na wewe your family members wako ama maybe hawayuko?
Hawayuko, mostly hawakuangi.
Okay.
Yeah.
So ni nyinyi tu wawili ndo mko kwa nyumba. Okay.
Yeah.
So umesikia kitu ambayo mke wake anasema? Ameambiwa na those other ladies that work in your compound. There is something going on between Nancy and the husband. Na ndio tunawauliza hapa saa hii.
Sasa acha nikuulize.
Hakuna kitu kama hiyo.
Huu msichana kwa room yake ina kila kitu. So
Kwa hivyo umeingia ukaona kuna kila kitu, mpaka umeingia ndani umechunguza kila kitu.
yani lazima unigeuzie kila kitu unasema. What I mean is kama ni vitu zake za kujifurahisha hizo matablet, malaptop na nini uko nazo.
Okay.
So unajua mimi sijui wao hushinda wakifanya nini online.
Okay.
So kupatilia mtu juice ama ice cream ama food ikiiva, yani is that a crime? Si hata kwa hoteli kuna kuwaga na room service.
It's not a crime.
Na watu upeleke watu kwa mpaka food kwa room.
Sikatai, wanapelekewa, sikatai.
Na sasa mbona
Umepewa ruhusa na wazazi wake kumpelekea kwa rumu yake?
si hata ile time ingine hata wengine wakiwa si mi huwaserve tu.
Unawaservingi kwa rooms zao? That is the question.
Ina depend. Ina depend na vile mtu anataka. Kuna wale hawataki kukaa kwa dining.
Okay.
Mtu yuko na story za stuff zake anafanya, so na tena
So hata wazazi wake wakijua kama hawayuko unaenda kwa room yake hawana shida.
sasa ndio nasema saa hii unacheki saa hii story manze nika yani intentionally inataka tu kunifutisha job juu sasa mimi nafanya tu kitu innocently tu.
Wewe ukifanya kitu kama hiyo unaona uko sawa?
Mimi
Unafutishwa kazi. Ukifanya hivyo unaona uko sawa?
sina any intention ya kufanya anything. Mimi niko tu hadi roho safi nafanya job yangu yenye ni
Kwa hivyo wewe uko roho safi.
niko roho safi. Na namfanya hivyo sababu hata yeye anakuaga roho safi.
Hauna kitu, hakuna kitu katikati.
Eh.
Okay, ni roho safi.
Yeah, huwa asumbui.
Nasumbui.
Ako roho safi.
You don't disturb him au msumbuangi akuletee food, ice cream kwa room kila wakati.
Ah, hiyo ni job yangu.
Simsumbuangi sana mimi. Yeah.
Okay. Relationship yenyu ni professional?
Yeah.
Ama we unambeba aje? Do you carry him as a member of your family ama unamuona kama anakaa kama mzazi wako, unambebanga aje?
Kitu ya kwanza lazima umrespect.
Okay.
Yeah, juu ni kama mzazi wangu. Yeah. Na hiyo ingine ni sasa ni unaona ni mfanyikazi. Yeah.
Okay.
So mtu afaa alipo ile kazi alipewa afanye. Yeah.
Sasa wazazi wako wakisikia hii maneno, what are they going to say about it?
Lazima wajam. Yeah.
So unataka yeye apoteze kazi yake juu yako?
Si huyu. Wacha kushift blame.
Hapana.
Ni huyu.
Sasa mimi unasema ni mimi kiaje?
No, no.
Sababu huyu hataki kunifutisha job, wewe ndio uko na hiyo nia ya kunifutisha job. Huyu hana, sitakwambia she's a good girl, hana ubaya.
Okay. Ni mzuri. Lakini kama tutapata kuna kitu katikati yako na yeye, akamau tũgũtigana ũmũthĩ.
Ah, ama ni mtu uko na mwingine ndio maana unatafuta tu reasons za nini eh?
Ehe.
Na mbona useme ati
Kama kuna kitu wewe umesema unafanya kazi yako, na yeye anasema anakurespect kama baba yako,
sababu nimeachiwa hiyo hata responsibility na wazazi wake.
na sina shida, sina shida, bora tu isikue venye nafikiria.
Sasa wewe ndio nakuuliza, unajua hata kama ni hizo stori za kuachana, hiyo time yako kama makakufua, mbona hauku blow hiyo kitu out of proportion?
Huyo ilikuwa mwanzo mwanzo, sikuwa nakujua hivyo. Kiarĩ kĩambĩrĩria kĩa rĩrĩ ya kũigua maũndũ ta mau nĩũreka.
Mwanzo mwanzo ya nini?
Ndiaiguĩra na kũu nja rĩngĩ.
But sasa unaona kaa huyo ni yeye alikuwa ananichokoza.
Lakini sasa ngĩigua ũcio, ngĩigua, hey, we rĩu ningĩ nĩ mwana.
Ai guy.
Asa.
So wewe saizi you don't trust your husband kwa sababu umesikia cases mingi sana.
I don't. Nimesikia kesi nyingi sasa, ya mwisho sasa hata sijui kama ni ya mwisho ama nitasikia ingine, ni hii sasa.
Na hii lazima ufind out the truth.
Hii lazima. Hizo zingine sijasifuatilia, lakini nimefuatilia hizi. Hii nitaifuatilia mpaka dakika ya mwisho.
Mbona kaa unasema ati hiyo ingine ilikuwa mwanzo mwanzo, mbona hii
Ilikuwa mwanzo usiku nimekusikia. Sasa nilikuwa na kisa, labda watu wanaweza,
Na
unaona?
labda watu wanaweza kutaka kutuharibia.
Unaona? Zote wewe ni kusikia, wewe sikia.
Lakini sasa si nimesikia kama 3 to 4 times kusikia.
Kusikia tu. Kusikia tu.
Lakini nikifuata kidogo nakuta tu kuna kitu.
Lakini hata washainishika hata nao wanawake wengine anasema.
Ushaikuja ukatukuta pamoja?
Siku yenye nilikuwa nikushike, bahati mbaya ama bahati mzuri, sikuwa wewe nilikupata, lakini usikumpata, singeongea.
Sasa unaona?
Lakini venye sasa nimeambiwa na nikaambiwa na nikaambiwa, lazima nijue what's going on.
So niulize mam, huyo mtu ambaye alikuwa anakuja kukwambia kuhusu mama wako and this lady, alikuambia what they usually do in that house?
Ati wakati anaingia kwa hiyo room ati ni chakula napeleka, anakaa, atoki kwa haraka, anakaa.
Okay. Okay. Anakaa kwa room ya msichana.
Anakaa kwa room ya msichana.
Okay.
Na kuna siku alimuuliza ni nini unafanyanga huko, akamwambia inakuhusu nini?
Inamhusu nini?
Si unaona hata kuongea unaongea vibaya.
Sikuwa. Unajua mtu akiongea ukweli watu wanasemaga unaongea vibaya. But kuna
Ati inakuhusu nini nikiingia kwa room ya msichana?
mbona anafuata mpaka kwa room yangu?
Mbona yeye hakukuja kuingia aone kenye tunafanya?
Angeingia, lakini ameona tuseme mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mpaka sasa akaona ni lazima nitaongea na sitakuuliza msichana, tauliza mzee. Akamuuliza, ithe wa Irimũ nĩkĩ ũgĩraga rumu ya mũirĩtu na ndũkũ na unakaa nini unaendaga kufanya? Ati inakuhusu na nini?
Unajua huo mama, unajua ile shida tuko nayo na yeye.
Sasa naye akakasirika, ndio sasa akaniambia kuja.
Akakasirika akakwambia ile shida iko
Okay.
Hata siku hiyo la
ni alikuwa na insist tukue tunaenda mpaka kwa soko na yeye. Sasa ile naenda ku get supplies.
Okay.
So kuna one time tulienda na Nancy, so hata tukaenda tu kwa soko na tukarudi na supplies.
chenye umefisha lazima kitatomboka.
Hakuna kitu imefichwa.
So wewe unachukuanga huyu unampeleka sokoni.
Si unasikia ushinda tu amelala.
Okay.
It's not healthy. It's not healthy.
Umekuwa sasa daktari.
So you care about her that much.
Si ni kama mtoto wangu. Yes.
Okay. So when you are going out to get the supplies, unaweza ukamuita kwa company.
Yeah.
Mnaenda pamoja.
Yeah.
Yeah.
Unamsaidia kuchukua vitu kwa soko.
Yeah, tunaendanga na yeye sometimes.
Na wazazi wako wanajua you usually hang out with workers?
No.
Wakijua watakuwa na shida nayo ama watakuwa tu okay?
Mbona akuwe na shida ndani tunaenda soko mchana, si ati ni usiku.
Sioni kama kuna shida juu. Yeah.
Na si ati tunaenda place imejificha ama ni sokoni, ni sokoni, you know. So ukienda kaa ni hizo nyanya mnanunua na vitunguu na nini, si mnanunua tu, mnasaidiana.
Okay.
Eh.
Oh, mama ambao wamekuja kusema mabaya yenyu, mahusiano yako nao iko aje?
Hatujai kosana na wao. Yeah.
So kwa nini wakuje kuambia mke wa the chef uko na mahusiano na yeye?
Hata nashindwa mbona wako kuja kuniuliza
Si ni wivu tu.
Wivu ya nini?
mimi na nakuanga huko.
Okay.
Yeah.
So wangefaa kukuja kukuuliza wewe.
Yeah. Mm.
Ushawahi enda kwa SQ ya chef?
Hapana. Mm.
Uliambiwa kuhusu huyu kwenda kwa mzee usiku?
Asikuambiwa hiyo, mi nimeambiwa tu yeye ndio uingia kwake.
Okay. So yeye ndiye anaendanga kwa room ya msichana.
Ya msichana.
Okay.
Na hataki kuulizwa, akiulizwa anaongea vibaya.
Sababu hakuna kitu kaa hiyo ina happen. Si kaa tungekuwa na relationship hata yeye angekuwa anakuja. Eh.
So wewe haujaienda kwake kwa room ya huko SQ?
Mm.
Unless ametumwa na babake
Sijai.
Na wewe unaingianga kufanya nini rumu ya msichana?
ama si ni kumpelekea food. Kwani umesikia kama amesema anaenda kufanya nini?
Rumu ya msichana unapeleka food?
Kwani room si ni room tu, haijalishi room ni ya nani, si room ni room tu na mwenye yuko si unampelekea food. Kwani kuna food ya kiume ama ya kike? Si food ni food tu.
He, ukwaria kwa ithe Irimũ?
Yeah. Unanibo sasa sababu wenyewe nini hizi suspicion zako haziishagi.
Ukwaria uguo?
So you've been having problems with your wife suspecting you?
Yeah, mi niko clean, mi sina nini sana.
You are clean.
Because you are talking ni kama mke wako amekuwa akikushuku kila wakati kila wakati.
Hii shida mainly ilianza venye tuliongea rudi ushago aende home.
Hapo ndo mambo ilianza.
Hapo ndio saa story ilianza.
Haukukuwa unataka kuenda ushago?
Lakini ujue hata wakati tulikuwa huko ndio nilikushika na huyo mama wa kufua.
Na huo mama wa kufua si nikwambia ni story tu hizo za soko, ni saidi hata yeye ni food tu. So alafu unajua saa kama mtu ameteguka unamsupport ndio akae chini, is that a crime kwani?
So you didn't want to go to Shags?
Sikupenda sana, lakini nikasema sasa shingo haijawahi pita kichwa.
Okay.
Nikaona tu nirudi juu ni mambo zetu tunatengeneza.
Okay.
Nikasema tu niende, lakini mwanzo mwanzo nilienda shingo upande, but nilienda tu nitengeneze vitu zetu,
Kwa nini haukukuwa unataka kuenda?
kwa sababu huyu mzee nimekwambia nimemshika mara kama 4 5.
Na hiyo yenye unasema umemshika in the action, umemshika kivipi?
Ama ni hearsay tu, ni mehemehe za watu.
Sio mehemehe, sio mehemehe. Haya, kuna mbili nilimshika wakiwa na huyo mama
Na ndio nasema alikuwa ameteguka, so nimemsupport.
kuteguka. Wewe ndio unafanyanga kazi ya kushikilia wamama.
Kwa nini ushikilii wanaume, unashikilia wamama tu?
Kai, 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 kai.
Na kwa simu, mpaka kwa simu zake zinakuanga na ma messages za hawa wamama wakiongea tabia mbaya.
Unajua?
Sasa niulize, kama huyo mama mwenye unasema alikuja kukuambia hizi stori zote ni anafanya kazi huko, si ndio?
Na unasema na unasikia akisema ako huko,
Na bado ako huko, hajawahi toka.
Eh?
hajawahi toka.
So maybe wako pamoja, ama wewe unaona kwa
Na
Hapana.
nini?
si umesikia akisema ati alikuwa akimtaka?
Hapana.
Ama ni yeye anataka kukuharibia kwako.
Si ndio? Si ndio anaharibu.
Na si unasikia akisema ati huyo mama alikuwa akimtaka?
Na nikakwambia huyo mama si mzuri huyo.
So huyo mama ulimshuku na mume wako na bado hakuhama huko, ako huko.
Hakuhama, ako huko tu.
Si.
Na sasa yeye ndiye anakuletea stories za huyu msichana na mume wako.
Ndio ameniambia ati kuna kitu katikati yao wawili.
We si unaona
Sasa nikasema badala nikae na hiyo kitu kwa roho, afadhali niwalete wote wawili waniambie ndio nisikie.
Yeah. Yeah.
unajua kuna ile kutrust the source ya information, si ndio?
Yeah.
Kuna ile sasa wewe unaona kaa huyo mtu ni a credible witness kweli?
Sasa hapo kuko na suspicions and that's why we are here, because we will get to the bottom of everything. Tutafute evidences na tuone kama kuna mambo inaendelea kati ya wewe na huyu msichana, na kama huyo mama ambaye alikuja kukuletea hii mambo anakudanganya juu labda wako na huyu mzee bado, si ni kweli?
Najua.
Ni sababu nilimkataa.
Angels, we are coming back. That's been it from me, and as always, giving up shall never be an option. Bye.